Mambo
Safi.
zima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Niko poa, nashukuru Mungu bwana. Mzima wa afya kabisa. Sababu naambiwa unaposhinda au unapoamka ukiwa na afya njema, yani ujisikii dalili ya uchovu, ujisikii nini, ujisikii kuumwa. Inabidi utangulize pongezi kwa nani? Kwa aliye juu.
Kwa Mungu.
Umeona bwana? Kwa mimi nashukuru na nikiangalia hapa sidhani kama na wewe kutakuwa na tatizo lolote au kuna tatizo?
Hapana, mimi nipo poa.
Ya, uko poa kweli bwana, nikiangalia ulivyopendeza. Bwana, wewe unajua kupendeza bwana. Ai, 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 ai. Yaani hata nikichunguza, ngoja niongee kwa sauti ya chini. Hata nikichunguza wapangaji wengine hapa, sioni ambaye anakufikia wewe kwa kuvaa. Yaani aseme kabisa wewe utupie hata kinyumbani nyumbani. Yaani sio zile za kusema eti mnatoka labda kuna shughuli sijui ya mama nani ya mama nani. Ah, huko ndo anaumia. Yaani wewe unajua kuweka vitu. Yaani ukiweka vitu vinakaa. Nye Mungu anaumba nye jamani. Sijui unaambiwaga, sijui mmeo anakuambia haya mambo. Yaani wewe umeumbika. Kwa sababu gani? Yaani wewe umetimia kila idara. Sijui umenielewa? Ukianzia kichwani. Unajua kuna kipindi fulani mimi nikukuta wewe umenyoa. Umeona bwana? Umenyoa standard. Alafu sasa ukinyoa unakuwa na kisura fulani hivi kama mtoto. Yaani wewe umejaliwa baby face, haki ya Mungu wewe. Umejaliwa baby face fulani hivi. Sasa ukishuka huku ndo kwenye body huku ndo mama yangu. Judekini. Nyie sijui kwa nini tulichelewa nyie. Yaani kuna muda nakaa nikikuangalia hivi. Naona why? Nilikuwa wapi? Nilikuwa wapi hata tuishi mtaa mmoja basi hata tukutane hivi, yaani unaelewa eh? Basi ndio maana nasema kuna watu wana vitu ila hawajui jinsi ya kuvitumia. Yaani umeona wewe kuanzia uzuri wako juu mpaka chini, haikupaswa uwe na mtu kama yule. Umeona bwana? Yaani sasa lijangili analia sungura. Kwamba muda wote anaweza kumpiga bastola kichwa pu. Unajua watu wenye stress majangili wale. Pu! Mtu unazimia anakufa. Baadaye nyama. Ndo kama mmesamani, lakini unajua naongea vitu vingine ambavyo sipaswi kuongea, ila mimi kama mwanaume inabidi tu niseme. Umeona eh? Vipi lakini ule mchizi? Yaani unajua ule mchizi nakaaga namchunguza sana. Namchunguza afu namtafakari. Hivi ilikuwaje kuwaje anaweka msichana mzuri kama wewe ndani? Umeona bwana? Afu bado kuna mambo anaenda anayafanya nje. Umesoma hapo eh? Yaani kuna vitu anakuwa anavifanya nje, afu hivyo vitu anavyovifanya nje ni vya ovyo. Umeona? Kwa sababu Eh?
Vitu gani? Vitu gani?
Ah. Mimi na kolomeo bwana. Mimi na kolomeo.
Sasa una kolomelo lakini hapo umeongea maneno mengi. Sasa hicho kidogo tu unashindwa kuniambia. Kidogo tu.
Ah, wewe kama una utawishi nikwambie, naweza nikakwambia.
Mimi basi nataka uniambie.
Au vipi? Ah, sawa. Sawa. Kama unataka lakini unakaba. Unajua naweza nikakwambia kitu kumbe wewe uvumilivu huna.
Sio kaba tu. Mpaka kifua nacho.
Mimi unanikosha bwana. Na hicho ndo kinachonifanya mimi nishindwe kuvumilia maovu ambayo unayaona kwa mmeo. Umenielewa? Yaani kuna vitu naviona hivi kabisa naona.
Ndivyo vitu nataka uniambie.
Ujue bwana mrembo kama wewe naweza nikakwambia hapa vitu mara pap unaanguka.
Yaani katika hiyo sekta ya pressure niko vizuri.
Uko vizuri. Ah, masuala ya pressure nini kiafya upo safi kabisa.
Yaani niko vizuri.
Safi kabisa. Kitu ambacho ananishangaza mmeo, kwanza kutembea na watoto wadogo. Umenielewa? Yaani kuna mambo anayafanya akiwa nje, kwa sababu mimi huwaga napitaga sana kule kwenye dambo lake. Unajua ni mtu wa kumuona, lakini kama Mungu waga, ujue si wengine mpaka najiuliza sijui ni mata nini wanaita Manabii ambao tumetabiriwa, kwa sababu mimi kila nikimuona hivi kwenye engo hivi lazima nimkute ana vitu viovu. Umenielewa?
Yaani watoto wadogo namaanisha wanafunzi wa shule au?
Wengine huwezi amini, wengine wanaweza hata kusoma hawasomi. Yaani vitoto fulani hivi vidogo vidogo vichanga vichanga, yaani yeye mtu akutaka dogo dogo center. Kijiweni wanamuita mwewe, anadili na vifaranga tu. Yule. Yule ana mambo ya ajabu. Sasa mimi najiuliza, wewe unataka watoto wadogo wadogo dogo hawa nini? Wakati una mali safi hapa imetulia. Mali imetimia kila idara. Ndio maana nasema jamani, Mungu, yani mpaka sometimes unamuomba Mungu, Mungu, kwa nini watu kama sisi hatupewi vitu kama hivi? Tuvihendo, tuvitunze, Tuvistahimili. We mzuri bwana, we mzuri, afu uzuri wako wewe haipaswi kuona eti wewe labda unalia au unanyanyasika. Umeona bwana, kwa sababu ule mmea ule huwezi amini, unaweza ukakuta humu wapangaji hao kawatongoza wote.
Una uhakika?
Hao nzio akina Mama Blai, kama huyu mdada huyu wa chuo huyu Meli sijui nini huyu. Mimi sinaonaga hadi anampa lift asubuhi. Huyu Meli hichi kidada cha chuo hicho. Mimi naonaga anampa lift kabisa asubuhi, wanaelekea sijui kwenye nini huyu. Umenielewa? Ila tuachane na yote. Hivi di samani kidogo. Ujue mbali na haya mambo unayofanyia, inabidi na wewe upate hata kidumu, mpango wa kando, umeona bwana? Unajishikiza kwa sababu yani kuna vitu mtu unafanyiwa inakuwa sio haki kwako. Umesoma eh? Kwani wewe usijishikize yani angalau ukatulia na gentleman like me yani, yani unaelewa eh? Mambo fulani hapo ukiniangalia yani hata tuseme ile tumepoa hivi like this. Umeona tunavyoendana kuliko unakaa na mtu kama jangili mindevu kibao, mtu mindevu imemsimama rafiki yangu, yani akitembea na wewe anaonekana kama babako mdogo au mtu fulani hivi ambaye ananyanyasa watoto. Umeona? Eti jamani, una vidole vyako mwenyewe. Bwana. Vipi kaka? Shwari eh?
Kama kaka kwema.
Subiri hapa angalau na mimi niende chooni.
Mume wangu, subiri kwanza. Nadhani mambo yote umeyasikia kwa masikio yako.
Ya. Nimemsikia?
Mambo yote nadhani umeyasikia baba.
Mimi nimesikia.
Sije ukasema baadaye mke wangu unatembea na ule kaka, sijui maneno ya watu. Nadhani mwenyewe umejisikia na umeyasikia.
Hivi vitu vya kawaida mbona maneno kwa binadamu? Kawaida tuanze.
Umesikia brother? Samahani lakini unajua kinywa tu juu ulimi mtu labda unateleza. Mimi ningeomba tu nisamehe.
Wewe usijali, wewe usijali. Mimi sina tatizo wala nini, mimi sina noma mwanangu. Na mimi sina noma.
Yaani tusameheane. Unajua kuna vitu huwaga vinatokea tu automatic.
Yaani umesikia? Wewe usijali. Sasa mimi nimesikia kila kitu lakini wewe usijali. Unafikiri kama ningekuwa mtu wa ugomvi si ningetoka? Lakini nimekuacha umeongea, nilioga nimaliza kuoga muda mrefu lakini nikakuacha umalizie kila kitu. Kwa hiyo kawaida.
Kwa umenisikia.
Kawaida tu, kawaida. Wewe usijali, umesikia? Wewe usijali.
Ndio maana nikanasema yani yaishe tu. Mimi yani mimi kama nimejirekebisha yani kwa
Ndio maana mimi najua mapungufu tu kibinadamu. Binadamu hamna aliyekamilika. Mkamilifu ni Mungu peke yake. Binadamu lazima ana mapungufu. Kwa hiyo siwezi kulaumu.
uchukue maamuzi yoyote hapo.
Mimi sina tatizo ndugu yangu, wewe ishi safi tu.
Wakachukulia hizo hivi.